Mara nyingi nguvu ya udanganyifu, nguvu ya kuharibu maisha ya watu na kufyonza nguvu za watu na kuharibu hatima zao, inafanya kazi hata au hasa maeneo ambayo watu wanajiona wako salama, kwenye nyumba za ibada, makanisani huko, kwenye jumuiya za kijamii ambazo watu wanajiona wako salama, they think they are safe. Kwa hiyo badala ya kuweka ngao hapa, ukijiona uko salama unashusha silaha yako, kwa sababu unaamini kwamba huyu mtu anajiita ni mtu wa Mungu, tunataja Mungu, Yesu, Yesu namwamini, so unashusha mikono yako chini, silaha yako. Lakini kwambie maeneo hayo ndio maeneo yenye hatari zaidi. Kwa hiyo sio tatizo kuwa katika imani yoyote ulionayo, lakini kumbuka kujua namna ya kuweka mipaka. Unapojua namna ya kuweka mipaka, unakuwa unalinda nguvu yako ya ndani, nafsi yako ya ndani dhidi ya watu ambao wanaweza kutumika kinyume chako. Wengi pasipo kujua mmekamatwa katika hiyo mifumo na mnatafunwa, unapoteza maisha yako. Unapoteza maisha yako, lakini hujui kwa nini. Kwa sababu unajiona you are safe, unajiona uko salama. Ukishafumba macho basi unaona unaachia kila kitu. No way. Tunza nafsi yako. Hata waanzilishi wenyewe wa dini walikuwa wanaelewa watu wa hatari wako kila mahali. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa amezungukwa na watu namna hiyo, walikuwa mpaka wanamtia hasira kwa jinsi wanavyotoa nishati mbaya kutoka ndani yao. So umezungukwa na hao watu, wako kila mahali, na zaidi sana hayo maeneo ambayo watu wanajiona wako salama. Hakuna mahali uko salama. Unachopaswa ni kujitunza, yaani usalama wako uko ndani yako. Namna pekee unaweza ukawa salama ni kwa wewe kuamua kuweka mipaka. Ukiamua kuweka mipaka utakuwa salama. Ina maana utaweza kutambua ni nani salama na ni nani mtu ambaye anaweza akatumika katika namna isiyo njema katika kukutumia au kuharibu maisha yako. So kuwa mwangalifu sana.